HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Habari mtu wa Mungu ambao unatufuatilia kupitia Haleluya TV, timu ya Haleluya TV hivi sasa tunavyozungumza imetua Dodoma, katikati ya jiji la Dodoma. Taarifa na uvumi umeenea sehemu yote kuhusu kile ambacho kinaendelea Tanzania hivi sasa. Naamini nikizungumza hivyo tu unaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Tumekuja Dodoma specifically kabisa kwa ajili ya semina maalumu ambayo imeandaliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga tarehe 26, 27, 28, siku tatu za kuweza kufanya miujiza hapa Dodoma, kuiponya ardhi ya Dodoma. Ndio kile kitu ambacho kinamleta mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga hapa Dodoma. Kama ambavyo unaweza kushuhudia, kama tuko Dodoma, icon ya Dodoma inaonekana nyuma yangu. Mimi Kelvin Mirambo muda huu ninazungumza nikiwa katika ardhi ya Dodoma ambayo inakwenda kupokea uponyaji, kwa sababu siku tatu za semina maalum zimekaribia sana sana sana, na tumekuja kwa ajili hiyo. Taarifa imefika, uvumi umeenea, lakini je, watu wanajua kile ambacho kinaendelea? Ndio maana leo tuko mtaani kwa ajili ya kuhakikisha kujua kwamba watu wanaelewa, na kama wanaelewa ni kitu gani hicho ambacho kinaendelea kuenea, uvumi gani ambao unaendelea kuenea. Semina hii watu wa Dodoma wanajua? Ndio maana leo tupo mtaani Dodoma kwa ajili ya kujua kile ambacho kinaendelea. Mimi hivi sasa nipo mtaani, ninakwenda kuzungumza na watu kama taarifa wanayo kuhusiana na semina hii maalumu ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Bahati nzuri kuna mtu anapita hapa. Samahani bosi, habari?
Safi, habari?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Frederick.
Fredrick.
Ya, Frederick Dinya.
Fredrick Dinya.
Dinya. Eh.
Ah, okay. Nimebahatika kukutana na Fredrick Dinya. Samahani nakupotezea muda bosi.
Ah, umekutana na Frederick Dinya ndio.
Ah, samahani nakupotezea muda. Basi tunaweza tukazungumza.
Sawa, hamna shida.
Hamna shida eh?
Ndio.
Sawa, tuko na Fredrick Dinya, ni mkazi wa Dodoma,
Ya, ni mwenyeji wa hapa mkoani Dodoma.
mwenyeji wa mkoa wa Dodoma. Naamini kuna jambo atakuwa analijua lolote. Kuna semina maalum ambayo inakuja kufanyika hapa Dodoma na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Ndugu yangu Freddy, una taarifa hizo?
Ya, taarifa hizi nazo nimejaribu kuona kila mtaa, mtaa umechafuka, mabango yako mengi.
Mabango, moja ya bango naliona hapa.
Sawa sawa, nimeliona.
Kumbe na umeshayaona mabango.
Ya, nimeona yako mengi sana, yametapakaa kila eneo bwana.
Sawa, ili tusipoteze muda Freddy, labda ulikuwa unaelekea hivi.
Ya, niko naenda maeneo ya hapo juu hapo.
Sawa, ngoja tuvuke. Freddy, taarifa ambayo uko nayo inasemaje kuhusu semina hii? Wewe unajua nini kuhusu semina ambayo inakwenda kufanyika tarehe 26 mpaka tarehe 28?
Okay, taarifa nilionayo ni kwamba semina hii itafanyika tarehe 26, 27 na 28 kwenye ukumbi wa vijana pale nadhani.
Okay.
Ya, kwa hiyo tumejiandaa kikamilifu kumpokea mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kwa kweli nimejaribu kumwangalia na kumfuatilia, lakini nimefurahi kwa ujio wake katika mkoa huu wa Dodoma. Tunafurahia ujio wake kwa maana tunashukuru Mungu ametubariki, ardhi yetu ya Dodoma inakuja kufanyiwa uponyaji. Tunasubiri kwa kweli hiyo siku tuweze kuhudhuria. Ya.
Moja ya vitu ambavyo wewe unatamani vikakutokea binafsi kwenye semina ambayo unaamini hautokosa ni vipi?
Kitu cha kwanza ambacho mimi kibinafsi naona ujio huu wa nabii katika ardhi ya Dodoma ni mkono tu wa Mungu juu ya maisha yetu. Ila kwa mimi binafsi naona hiyo siku ifike upesi. Naona kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kunitendea mimi na familia yangu.
Wewe binafsi na unaamini katika hilo?
Ya, mimi naamini katika hilo, naona tu siku zinachelewa kufika kwa maana nimejiandaa kikamilifu sana.
Sawa sawa. Watu wana shamra shamra. Kaka yangu anasema yeye binafsi kuna jambo ambalo anategemea Mungu anakwenda kumfanyia, na mpaka anasema siku zinachelewa. Kipi cha kuambia watu wa Dodoma?
Nachotaka kuambia wakazi wa Dodoma wajiandae, wajiandae kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, maana huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu amemleta nabii. Nabii ni mtu mkubwa sana. Nabii ni mtu wa karibu ambaye yuko karibu na Mungu. Kwa maana hiyo kuna jambo ambalo Mungu amempa nabii kwa ajili ya ardhi hii ya Dodoma. Kwa hiyo hilo jambo tunalisubiria kwa hamu. Ni mkono wa Mungu tu kwa ajili ya Dodoma nadhani. Tumesikia manabii wengi wamekuja, lakini kwa ujio wa nabii SS Rolinga, mimi mwenyewe kibinafsi sijawahi kuwa na hamasa ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kumpokea nabii.
Lakini hivi sasa hamasa unayo.
Hamasa nilionayo ni kubwa sana kwa sababu naona huyu ni nabii wa maisha yangu. Ya.
Usikose. Hizi ni taarifa ambazo nazipata kwa watu wa Dodoma. Binafsi nimepata furaha kubwa sana baada ya kupata taarifa kutoka ndugu yangu ambaye anazungumza maneno kutokea ndani ya moyo wake. Tusichelewe ndugu yangu, tuvuke sasa, tulikuwa tunavuka eh?
Ya.
Sawa.
Tuko Dodoma bado. Hapa huu mtaa wanahitaje?
Okay, huu mtaa huu hapa ni katikati ya mji.
Yeah.
Hapa ni mjini kabisa, yani katikati ya mji.
Sawa.
Ya.
Maanake ukiwa mjini katikati ni hapa.
Ya, hapa ndo katikati ya mji. Ukienda huku unaenda kutokea Kisasa wapi huko unapitiliza njia ya Dar es Salaam. Hii hapa ni Kondoa Road na huku hivi ndo unaweza katokea sokoni Majengo. Ya.
Maelekezo, kwa sababu naamini wewe ni mwenyeji hapa. Watu wanawezaje kufika pale kwenye ukumbi wa vijana?
Kwa hapa ili watu waweze kufika kwenye ukumbi wa vijana. Ukumbi wa vijana wa maili mbili ukumbi wa vijana ni ukumbi mkubwa sana kwa hapa Dodoma. Tunapoongelea ukumbi wa vijana, maana yake ni ukumbi huu ambao unapatikana pale Wajenzi. Wajenzi unashuka pale kituo cha Wajenzi. Wajenzi kama unataka kwenda kule kwa Waziri Mkuu. Ya, ukumbi upo mkono wako wa kushoto pale, ukumbi mkubwa sana huo, tunaofahamu.
Kwa mtu ambaye labda anapanda gari anashukia kituo kinaitwa Wajenzi.
Ya, unashukia kituo cha Wajenzi. Ukitoka maili mbili unashukia Wajenzi, ukitoka mjini unashukia Wajenzi. Kwa maana hiyo hicho kituo ndo sehemu ambapo tutashuka pale, zeni tutaenda ukumbini. Ya.
Basi mimi nashukuru sana. Tunaendelea na safari. Mimi naendelea kuongea na watu wa Dodoma, naamini na wenyewe watakuwa wamefurahia sana ujio kama ambavyo wewe umefurahia.
Ya, ndio.
Si ndio?
Ya.
Dodoma bwana, nyinyi ni wakarimu sana. Mimi nimependa jinsi ambavyo nyinyi ni wakarimu. Hii ni tabia yenu, maanake ni asili yenu nyinyi watu wa Dodoma.
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante.
Tuko Dodoma hapa katikati ya jiji la Dodoma na tunavuka barabara kama kawaida kuendelea kuongea na watu. Mimi Kelvin Mirambo, naona watu wanauzauza vitu hapa. Basi bosi, mimi nikuruhusu uende wakati ambao ninaongea na watu. Habari yako bosi? Uko vizuri? Dada habari? Mzima? Hapa panaitwaje mama?
Panaitwa roundabout ya Jamatini.
Maeneo ya Jamatini hivi sasa, roundabout nimefika hapa, nimekutana na dada yangu hapa ambaye naamini ana jambo la kutuambia kwa kile ambacho kinaendelea Dodoma. Dada yangu, mimi nimetoka Dar es Salaam. Taarifa iliyonileta hapa ni kuhusiana na semina maalum ya Changu ni Changu in Dodoma ambayo imeletwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Uvumi umeenea kila sehemu. Katika watu ambao wameupata huo uvumi, na wewe upo?
Yes, nipo.
Unaijua taarifa ya semina ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga?
Ndio naifahamu.
Ni kweli?
Yes.
Sawa. Unaifahamu vipi? Naomba unielezee kidogo.
Naifahamu kuanzia tarehe 26 kutakuwepo na semina ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga, atatia timu kwa ajili ya kuifungua ardhi ya Dodoma. Kwa hiyo nilivyoipokea nilifurahi sana na kusikia moyoni kwamba Mungu anakusudi na Dodoma.
Okay. Dada yangu nimekutana naye hivi sasa hapa Kipref, wanaita roundabout ya katikati ya Dodoma, Jamatini hapa. Anasema anaijua taarifa ya semina maalum ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Baada ya kuipokea semina, watu wa Dodoma wana furaha sana, kama ambavyo kila mtu ambaye unamuona tukipita mtaani akizungumza. Binafsi dada, baada ya kuipokea taarifa, kwanza kabla ya kuipokea, uliipokea vipi?
Nilipokea kwa furaha sana.
Uliona wapi?
Nilimuona mtandaoni, nikapenda sana mahubiri yake, mafundisho yake, jinsi anaeleza kwa habari ya neno la Mungu. Na pia nilipenda kwamba anapoeleza amejikita sana kwa neno la Mungu ili watu wapate kujua nini Mungu anafanya. Kwa hiyo nilivyosikia tu nilifurahi sana na moyo wangu nikapata shauku kumuona live.
Manake uko tayari na wewe kufunguliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga?
Sana, zaidi ya sana.
Umejiandaa?
Nimejiandaa kupokea kilicho changu.
Yaani umejiandaa kupokea kilicho chako kwa moyo wote.
Ya, kwa shangwe.
Sawa. Nikipita Dodoma naona kila sehemu pamebandikwa mabango, kuna yani kila sehemu taarifa zipo. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walipata taarifa kupitia hizi taarifa za kubandikwa.
Ndiyo.
Una kipi cha kuambia watu wa Dodoma kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, kwa namna ambavyo wewe unamfahamu Nabii SS Rolinga? Miujiza amekuwa akiitenda, Mungu amekuwa akimtumia kuitenda. Wewe unamfahamu vizuri kwa namna ambavyo umemfuatilia. Unawaaminisha nini watu wa Dodoma?
Nawaaminisha kwamba ikiwa kuna mtu aliyepata taarifa hiyo kwa habari ya Nabii SS Rolinga, asichukulie mzaha, atokee kwenye tukio hilo. Kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya watu hao, kwa sababu ninamfahamu Mungu anamtumia zaidi, na kupitia yeye watapokea zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawahamasisha kwa wingi watokee kwenye ukumbi ule, watapokea uponyaji, watapokea nguvu ya Mungu, watajua yaliyo zaidi, na pia watafunguliwa zaidi. Nawakaribisha sana, pia nawapenda watu wa Dodoma.
Watu wa Dodoma mna bahati sana sana sana. Dada, mimi nashukuru sana.
Amen.
Tunakamilisha hapa hivi sasa. Mimi naitwa Kelvin Mirambo, nimepokelewa vizuri sana na watu wa Dodoma. Taarifa na uvumi umeenea maeneo yote Dodoma. Sisi ni kina nani tusikufikishie taarifa wewe ambaye upo popote ulimwenguni kwamba hiki kinachofanyika Dodoma hivi sasa kinakuhitaji wewe hapo pia unaweza ukafika, unaruhusiwa kufika kutokea sehemu yoyote ile ulimwenguni. Taarifa ikikufikia, mpe taarifa mtu mwingine awe miongoni mwa watu ambao wanalieneza neno la Mwenyezi Mungu. Uvumi huu ni muhimu kwa sababu uponyaji unakwenda kutokea, watu wanakwenda kufunguliwa. Wewe ni nani basi? Hakikisha kwamba haukosi tarehe 26, 27 na 28 pale katika ukumbi wa vijana. Ukishuka kituo cha wajenzi umefika, taarifa itakuwa imekufikia vizuri kabisa. Mtaa kwa mtaa kama kawaida. Hivi sasa tukifunga hapa ni mtaa mwingine.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.